Mkuu wa mkoa wa Mbeya leo asubuhi amefunga semina ya siku 5 watendaji wa TARURA kanda ya Nyanda za Juu Kusini katika ukumbi wa Benjamin Mkapa uliopo Sokomatola jijini Mbeya. Watendaji hao wamesema ana imani nao, ila amewaambia wana deni kubwa kwa serikali kwa imani waliopewa juu ya kwenda kusimamia barabara za mijini na vijijini ili kuondoa changamoto zilizokuwepo siku za nyuma kupitia halmashauri.
Mimi na imani kubwa sana na nia ya serikali ya kuanzishwa kwa TARURA. Ni baada ya TANROADS kufanya vizuri kwenye barabara hizi za kitaifa na mikoa. Nikiwa bungeni tulikuwa tunaongelea wakala wa barabara mijini na vijijini. Mimi naamini TANROADS wameweza kufanya vizuri kwa sababu ya uhuru wao wa kufanya kazi kwa weledi na kwa kutumia utaalamu. TARURA ni hivyo hivyo. Nina imani kubwa mageuzi makubwa yanakuja kwa barabara za mijini na vijijini kupitia TARURA. Naamini kabisa mapungufu yote niliyoyaainisha katika hotuba yangu juu ya sheria za manunuzi, juu ya uadilifu, juu ya kujenga barabara au madaraja kwa kiwango cha chini kinyume na thamani ya fedha, juu ya bajeti zinazotengwa na fedha kuletwa na kutumika kwa wakati, halitakuwa tatizo kwa TARURA ninayojua na ambayo imeanza kufanya kazi. Kwa hiyo mna deni kubwa la kutuonyesha kwamba serikali ilifanya uamuzi sahihi wa kuianzisha TARURA. Pili, ni matarajio yangu uwepo wa TARURA utaleta mabadiliko makubwa wa miundombinu kule ambako halmashauri ilikuwa haiwezi kufika au kufanya uamuzi, nyinyi mtaifanya kwa kuzingatia athari za kiuchumi na kijamii ili kuleta mabadiliko chanya kwa wananchi wetu. Ninaamini jambo la tatu kwamba nyinyi sasa ni wataalamu, mtafanya maamuzi kwa utaalamu wenu, si kwa pressure. Kama tulifika mahali kugawana kila kata, kama kuna kata 20 kumeletwa milioni 400, kila kata milioni 2, nyie mtafanya maamuzi ambayo mtaangalia kwamba haya ni maamuzi ambayo yatatusaidia na ni kweli kuna shida hiyo, na matokeo yake yatasaidia kuboresha shughuli za kiuchumi, lakini pia namna ya utatuaji wa changamoto hizo kwa haraka. Maana kule zamani ilikuwa kama diwani wewe ni mkorofi au hivi na mwenyekiti, barabara haiji kwako. Sasa nyie mtafanya kwa weledi, nyie mtafanya kwa kuzingatia pia hamasa hii ya sera ya viwanda. Mtu anataka kujenga kiwanda sehemu fulani kuwasaidia wananchi, kuna malighafi ya kutosha, umeme upo, anajenga kiwanda, lakini tatizo ni barabara. Hiyo barabara haiwezi kupewa kipaumbele, itapewa kipaumbele. Naamini wenye kuleta mabadiliko haya ni nyinyi. Sasa changamoto hizi zilizoelezwa mpaka TARURA ikaanzishwa, yale mapungufu yananikumbusha mwanazuoni mmoja anaitwa George Marshall. George Marshall, wakati Marekani ikifikiria juu ya kuendelea kudominate uchumi Mambo ya ulinzi na kutawala dunia. Baada ya vita ya pili ya dunia, walikaa wako kwenye dilema, tutafanyaje ili tuendelee kuonekana tuna nguvu za kijeshi, kiuchumi, taifa kubwa. Wakati wamekaa wanafalsafa, maprofesa na watu wengine, George Marshall aliwapa ushauri kwamba mnapofika kwenye tatizo la kuwa kwenye dilema, na ili utatue tatizo, kwamba sisi tayari tuna matatizo haya ambayo yalikuwa yanaathiri sana halmashauri zetu, tunatokaje hapa? George Marshall aliwaambia ujiulize maswali matatu. Kwanza, what is needed? Pili, what can best be done? Na tatu, what must be done. Changamoto ndio hizi. Nyie mnaoenda huko lazima mkajiulize, serikali inataka nini kwetu? Wananchi wanataka nini? What is needed? Na mimi nawapa lecture nyingine. Lakini swali la pili, sasa mimi sijui Kiswahili chake vizuri. What can best be done? Ndio nini kizuri zaidi kifanyike? What is needed? What can best be done and what must be done. Hizi ndio changamoto zetu. Watu kukiuka sheria za manunuzi, kujengwa chini ya thamani, watu kukaa na pesa bila kutumika, watu kutokuwa na maadili, watu kutokufuata sheria za manunuzi. Sasa lazima nyinyi mtokane na changamoto hii kwa kujiuliza maswali hayo matatu. Mwisho nimalizie, mapinduzi haya mtayafanya nyinyi. Serikali inawategemea nyinyi, ndio wa kututoa kwenye changamoto hii. Na hii nawakumbusha hadithi moja fupi sana kwamba kulikuwa na mtawala. Watawala wengi hawapendi kukosolewa, wale wa empire hizo zamani. Sasa alikuwa kila siku akiitisha mkutano, alikuwa anajitokeza mtu mmoja kumchallenge kwenye mkutano. Kwa hiyo aliwaambia wasaidizi wake, huyu mtu lazima tumkomoe. Kila mimi nikija, kabla hajahutubia mkutano, wananchi walikuwa wanaenda kwake, unahisi mfalme leo atasema nini? Anasema kwa uwezo wake ninavyomjua atasema 1, 2, 3. Na kweli anasema. Na wakati mwingine anafika anamuuliza swali kwenye mkutano. Sasa siku hiyo aliamka na wasaidizi wake akawaambia, leo twendeni sokoni. Tukiwa sokoni tukanunue njiwa. Huyu njiwa tutaenda naye kwenye mkutano. Na tukifika kwenye mkutano, mimi nitamuuliza yule mtu anayetukwamisha kila siku kutuuliza maswali, kwa sababu inaonekana watu wamejenga imani naye sana, lazima tumdhalilishe. Tasema tukifika kwenye mkutano nitamuuliza, ewe mtu unayejiita wa busara, huyu njiwa niliyemshika yuko hai au amekufa? Akisema yuko hai, nitamminya ule njiwa atakufa. Alafu niseme, mtu gani mnayemwamini huyo ana busara, hajui njiwa aliyekufa wala aliye hai? Akisema amekufa, mimi nitamrusha ule njiwa aruke. Aseme oneni, amesema njiwa amekufa wakati njiwa huyo hapa. Huyu ndio mtu mnayemwita wa busara. Mungu alimjalia yule mtu mwenye busara. Alipofika kwenye mkutano, mfalme akasema, njiwa huyu niliyemshika yuko hai au amekufa? Alijibu, mwenye kujua njiwa huyu amekufa au yuko hai ni wewe mwenyewe. Mwenye kujua Kwamba kutatokea mageuzi makubwa na mapinduzi makubwa ya utekelezaji kazi kwa weledi, kwa kufuata sheria na kiwango cha thamani ya fedha ya barabara zote, ni nyinyi hapa mlioko leo hapa.